Tifa Media.
Everywhere.
Kuhusu historia ya lugha ya Kiswahili na lini hasa kilianza kuzungumzwa, Dr. Mosha anafafanua.
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya umoja tulionao wa Tanzania na lugha yetu. Mimi na wewe, kama sio lugha ya Kiswahili, hapa tungekuwa tunaongea Kiingereza. Hatungekuwa tunaongea kwa uhuru kama tunaongea. Kama nilivyosema awali, unahangaika, hapa ninakosea matamshi, hapa ninatumia neno ambalo ni sahihi, lakini tunaweza kuongea kwa sababu tuna hii lugha iliyotuunganisha na historia yake ni ndefu, tukianzia harakati za uhuru. Lakini pia tusisahau wakoloni nao walitoa mchango. Harakati za kusanifisha lugha ya Kiswahili tulionayo leo hii haikuanza jana. Imeanza mwaka 1000, mazungumzo yalianza 1925, 1930 vikao rasmi vikaanza, vikateua lahaja ya Kiunguja ambayo ilisanifishwa, kamusi zikaanza kuandikwa, tukapata hii lugha ya Kiswahili. Lakini pia hata Wajerumani walitoa mchango, hata wamisionari waliokuwa wanaeneza dini, hata dini ya Kiislamu walitoa mchango. Kwa hiyo yote hayo yalisukuma mbele matumizi na kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mbali na kwamba lugha hii inatupa umoja, lugha hii ya Kiswahili inatupa utambulisho, lugha hii ya Kiswahili tofauti na nchi nyingine zote, lugha ya Kiswahili inasaidia Watanzania wote tunapata taarifa. Nitatoa mfano mdogo. Rais anapotoa taarifa kupitia vyombo vya habari, ninaamini Watanzania asilimia kubwa wanapata ile taarifa. Je, angetumia lugha ya Kiingereza, ni Watanzania wapi tungepata taarifa au wangepata taarifa? Mimi na wewe sawa tungepata, lakini tuache tuende kwenye ile kundi ambalo lina watu wengi zaidi, ni wangapi wangepata taarifa? Ni wachache. Lakini pia angalia magazeti. Tunayo magazeti mengi. Kati ya magazeti ya Kiswahili na magazeti ya Kiingereza, tutakubaliana kwamba tuna magazeti mengi ya Kiswahili, na ile ni biashara. Ninaamini yanaendelea kuibuka kwa sababu soko lipo, na sidhani kama kuna anayenunua gazeti kwa ajili ya kwenda kuweka, ananunua gazeti ili asome. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna neema, niseme tuna neema kwamba tuna lugha ambayo inatoa taarifa kwa Watanzania walio wengi. Sio lazima iwe 100%, lakini angalau asilimia kubwa ya Watanzania wanapata taarifa kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama chombo cha mawasiliano ni lugha ambayo imetupa nafasi kubwa sana. Ilianza kuzungumzwa lini? Hilo swali sijui kama ni pana sana au kwa walimu nasema hilo swali kama ningekuwa nafanya mtihani ningelikimbia. Watu wanapokutana lazima wanatafuta namna ya kuwasiliana. Sasa mimi ningesema tu kwamba jamii ya Waswahili ilipoanza kufanya shughuli zake ndipo hiyo lugha ilipoanza. Lakini shughuli za usanifishaji wa lugha ya Kiswahili ambayo ndio tunayozungumza sasa ilianza mwaka 1930. Hizo ndio shughuli za usanifishaji. Kutokana na vikao hivyo ndio wakaanza kuandika kamusi, kwa sababu ili lugha iweze kukua lazima tuwe na vyombo ambavyo vitatusaidia. Na ndiyo maana huwa nasema ofisi yangu inakuwa na kamusi, kwa sababu pale ambapo wanashindwa kujua neno lipi ambalo ni sahihi, wanasema ngoja tupige simu taasisi tupate neno lilo sahihi. Wakati mwingine wakipiga simu kwangu nasema ngoja nipige Baraza la Kiswahili la Taifa nipate neno lilo sahihi. Na hapo ni kwamba tunarejelea kwenye kamusi. Kwa hiyo chombo ambacho kinasaidia kabisa matumizi sahihi ni kamusi. Kwa hiyo walianza kuandika kamusi baada ya kukubaliana kwamba lahaja ya Kiunguja itumike kama ndio lahaja itakayokuwa ya Kiswahili sanifu. Lakini lini hasa walianza kuzungumza lugha ya Kiswahili? Kwa kweli sijui. Hata kwenye zile lahaja ambazo ni nyingi, kwa sababu lugha ya Kiswahili ina lahaja ambazo zinapatikana katika vitabu ni lahaja zaidi ya 22. Kwa sasa ni lahaja ipi ilianza? Hilo nalo ni swala la kufanya utafiti, lakini kwa majibu ya haraka haraka kwa kweli sina jibu la moja kwa moja. Ila tulionayo miaka 1930 vikao rasmi vya kuanza kufanya shughuli za usanifishaji.
Je, unahitaji hoteli yenye mandhari mazuri na mazingira tulivu iliyopo pembezoni mwa bahari ya Hindi karibu na mji wa kihistoria wa Kilwa Kisiwani? Suluhisho lako ni Kilwa Pakaya Hoteli iliyopo wilayani Kilwa. Ni hoteli ya kisasa yenye vyumba vizuri vya malazi, mazingira safi na bichi tulivu na mwanana. Huduma utakazopata ndani ya vyumba vyetu utakutana na kompyuta, TVLD, air conditions, wifi, hita kwa ajili ya chai na kahawa na huduma ya internet. Mgahawa wa kisasa ambao hutoa huduma za vyakula vya aina mbalimbali, vikiwemo vya kimataifa yani continental foods, vyakula vya Kitanzania, pia kuna vinywaji baridi na vikali na breakfast bure. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba +255 714 58 64 05. Website www.kilwapakayahotel, Instagram Kilwa Pakaya Hotel, email booking@kilwapakayahotel.com au info@kilwapakayahotel.com. Kilwa Pakaya Hotel inakukaribisha kwa thamani ya pesa yako.
Kama unavyofahamu historia, miaka ya 1930 bado tulikuwa hatuna Tanzania, tulikuwa na Tanganyika na ilikuwa tulikuwa chini ya wakoloni. Kwa hiyo zilikuwa ni juhudi za Waingereza baada ya kuona kwamba tunahitaji lugha ambayo itatuunganisha na hawa tunao watawala. Lakini pia wakagundua kwamba Kiswahili kilikuwa kimeenea, ingawa lahaja ya Kiunguja haikuwa imeenea kwa kiasi hicho. Lakini pia wakaona kwamba kutakuwa na mvutano, lahaja ipi tuitumie. Kulingana na maelezo ya kihistoria ni kwamba lahaja ya Kiunguja ilikuwa na wazungumzaji wachache. Kwa hiyo wakaona kwamba tutakapoteua lahaja hii malumbano hayatakuwa mengi. Kwa hiyo wakateua hiyo lahaja ya Kiunguja, kwa sababu lahaja nyingine zote zilikuwa na haki sawa, tofauti na lugha kama ya Kikuria, Kisukuma, Kinyakyusa au nyingine yoyote. Kwa hiyo wakakaa, na juhudi sasa zilizofanyika ni kwamba waliunda chombo ambacho kilisimamia hiyo kazi, ilikuwa ni Kamati ya Lugha ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo haikuwa tu ya Tanganyika, ilikuwa ni Tanganyika, Zanzibar, Kenya na Uganda. Na wakapata wajumbe kutoka katika hizo nchi ambao sasa walipewa majukumu kadhaa ya kuhakikisha kwamba lahaja iliyoteuliwa inapata mashiko na shughuli zote zinafanyika. Lakini pia wakapewa majukumu kwamba waanze na kuandika kamusi, wataanza na kukusanya istilahi, kusanifisha istilahi. Na hiyo kamati ya lugha ya Afrika Mashariki ilikuwa inahama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo kuna wakati ilikuwa Tanganyika, ikaenda Kenya, ikaenda Uganda, ikaenda Zanzibar. Lakini miaka ya 70 wakati bado iko iliendelea kuhama mpaka uhuru ulipopatikana, ikabaki Tanganyika. Lakini baadaye kwa sababu nchi zote tatu za Afrika Mashariki zilikuwa zinachangia shughuli za hizo kamati ziweze kuendelea, kukawa na kusuasua. Najua mambo ya fedha yana changamoto yake. Kwa hiyo ilipokuwa Tanganyika ikabaki Tanganyika, haikuhama tena. Lakini baadaye wakaona kwamba mbona hiki chombo kinaelekea kuwa karibu na shughuli za kitaaluma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipoanzishwa, kamati ikaletwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini ili kuweza kuwiana na ule muundo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikawa ni taasisi ya taaluma, taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili. Na miaka hiyo ya 70 taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili ilikuwa inajitegemea kama taasisi ya uchunguzi, ilikuwa inahusika na utafiti. Lakini pia tulikuwa na idara ya Kiswahili ambayo ilikuwa inahusika na ufundishaji moja kwa moja. Kwa hiyo iliendelea hivyo, ikaendelea kufanya zile shughuli za kamati ya lugha ya Afrika Mashariki, lakini sasa ikiwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ikajitegemea kama taasisi ya ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Majukumu ambayo yameendelea mpaka leo, ingawa majina yamebadilika, lakini yale majukumu ya msingi bado tunayafanya. Mwaka 2009 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilibadilisha muundo wa vitengo vya kitaaluma na kitafiti, kwamba vitengo vilivyokuwa ni vya kitaaluma, yani vya ufundishaji peke yake, vikaungana na vitengo vilivyokuwa vya ufundishaji, kwa sababu Kuanzia miaka ya 70 idara ya Kiswahili ilikuwa inajitegemea, ilikuwa na mkuu wa idara na ilikuwa chini ya kitivo cha fani za jamii. Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili ilikuwa inajitegemea, lakini ilikuwa na masuala ya utafiti tu, wakati idara ilikuwa ni masuala ya ufundishaji tu. Lakini 2009 ndio vitengo hivyo vikaungana. Kwa hiyo iliyokuwa Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili TUKI na idara ya Kiswahili ambayo ilikuwa chini ya kitivo cha fani za jamii, kwa hiyo ikatolewa kule kwa sababu majukumu yake yanaendana kabisa na iliyokuwa TUKI. Kwa hiyo ndio tukapata Taasisi ya Taaluma za Kiswahili. Na jambo kubwa kabisa lililofanyika baada ya vitengo hivi viwili kuungana, kwanza tumeweza kuanzisha programu ya BA Kiswahili, MA Kiswahili na PhD Kiswahili. Kwa sababu awali Kiswahili ilikuwa inafundishwa tu kama course. Kwa mfano mimi nimeingia mwaka 1994. Yaani nilisoma Kiswahili kama somo, nikasoma fasihi ya Kiingereza kama somo, nikasoma masomo ya education au masomo ya ualimu kwa sababu mimi niliandaliwa kuwa mwalimu. Lakini pia nilipokuja mwaka 99 kusoma degree ya pili, kwa sababu MA Kiswahili haikuwepo, nilisoma MA Linguistics. Kwa hiyo nilisoma kozi moja ya Kiswahili, tulikuwa tunasema kozi ya hitiari ya lugha. Kwa hiyo kozi ya MA Linguistics wakati huo ilikuwa ni sisi watu tuliotoka Kiswahili, watu waliotoka Kifaransa na watu waliotoka Kiingereza. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma kozi zote zinafanana, lakini tulikuwa na somo moja ambalo watu wa Kifaransa wanaenda kusoma Kifaransa, Kiingereza wanaenda Kiingereza, na sisi wa Kiswahili tunakuja Kiswahili. Kwa hiyo manufaa au tunasema kwamba matokeo ya kuungana hivi vitengo viwili, sasa tuna programu ambayo kozi zote wanafunzi wetu wanasoma Kiswahili katika shahada za awali. Tuna kozi ambazo wanafunzi wanasoma Kiswahili, kozi zote za Kiswahili katika ngazi ya pili na katika ngazi ya tatu ambayo ni PhD. Wenzetu wa Nairobi wametuacha mbali kwa sababu wao kuanzia miaka ya 80 wamekuwa wanatoa hizo programu. Na tuseme ukweli kwamba imetusaidia sana kwa sababu sasa taaluma ya Kiswahili inafundishwa kwa undani. Kwa sababu unaposoma kama kozi unasoma kozi chache, lakini kama unaposoma kama programu unasoma kozi zisizopungua 6 katika muhula mmoja au katika semester moja.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.